Heri tuzungumzie sasa kuhusiana na mchezo wa usiku wa leo, nusu fainali ya kwanza Mapinduzi Cup 2023 kati ya Azam FC dhidi ya Singida Big Stars. Kama ambavyo tunafahamu wengi, Azam FC ndo timu ambayo imechukua makombe mara nyingi kushinda timu zote kwenye Mapinduzi Cup.
Sawa, ni kweli kabisa, ni sahihi na kiukweli katika miaka yote ambayo wamechukua mara nyingi, kwa sababu tukiangalia miaka mitano ya mwisho walichukua mara ya mwanzo kabisa dhidi ya timu ya Jamhuri kutoka Pemba, iliweza kushinda kwa mabao 3-1, na kipindi hicho ndo hivyo tena mambo yalikuwa hayaonekani kama hivi waziwazi, lakini miaka mitatu mfululizo walichukua dhidi ya Simba. Ni miaka ambayo ya kwa wao ni miaka ya furaha kabisa. Lakini kikubwa zaidi katika mchezo wa leo, ukiangalia aina ya timu ambayo wanacheza nayo, si timu ya kubeza, ni timu ambayo inaweza kupeleka mashambulizi, inaweza kuzuia mashambulizi. Ni timu ambayo inataka kuonekana sasa hivi Tanzania kuna timu ambazo kinyume Simba, kinyume Yanga, kinyume na Azam. Na kama unavyojua mashindano haya ni mashindano ambayo yanaonekana Afrika ama sehemu yote ulipokuwepo duniani unayaona. Ni kitendo ambacho cha kuhakikisha timu inafanya vizuri kwa ajili ya kujiuza, lakini vile vile kwa ajili ya kujihakikishia namba kwa ile klabu ambayo upo. Tukiangalia timu ya Azam katika michezo yote ambayo imecheza michezo miwili, mchezo wa mwanzo walitoka sare ya bao 1-1, lakini mchezo wa pili waliweza kushinda kwa mabao 3-0. Lakini aina ya ufungaji wa mabao lazima tukubali kwamba goli la kwanza tulikuona kwamba ni move imekwenda vizuri, wamefunga, lakini magoli mawili kwa ajili ya njia ya mikwaju ya penalty. Ni machezo, ni mechi ambazo unajua sasa kwamba moja kwa moja hawa walikuwa hawana uwezo wa kushinda ndani ya kucheza mpaka wakashinda, isipokuwa set pieces zimeweza kuwabeba. Kwa hiyo kwa Yanga ukiunganisha na Singida Big Star, Singida yuko juu. Hiyo lazima tukubali wapenzi wa soka ambao tumeangalia Mapinduzi Cup. Kwa ukisema NBC ni vitu vile tofauti, kwa sababu michuano ya Kombe la Mapinduzi yana haiba yake, lakini vile vile ya aina ya uchezaji. Sio kila timu ambayo inacheza Kombe la Mapinduzi ikaweza kuwin. Kuwin Kombe la Mapinduzi ni kutumia technique and tactic. Yaani maana yake kutumia ufundi wa mchezo wa mpira wa miguu na ujanja wa kuweza kuwin ile mechi. Kwa hiyo Singida kwa mechi ambazo wameonekana wamecheza wana uwezo huo, kwa sababu ukiangalia wazi kabisa mechi ya mwisho Singida walikuwa wanatakiwa lazima wapate sare ya aina yote ili waweze kusonga mbele. Lakini timu opponent ambao wanacheza nao walikuwa wanatakiwa wapate ushindi. Lakini angalia walivyocheza, wamecheza kwa discipline. Hawa ambao tunacheza nao si wadogo, ni wakubwa, lakini vile vile hawa ni wenyeji wa mashindano haya. Lazima tuhakikishe tunafanya defensive vizuri ili kuweza kuwa beat, ili kuweza kusonga hatua mbele. Kwa hiyo ukiangalia kwa mtazamo wa akili na technique na tactic ambao wamezitumia timu ya Singida Big Star, moja kwa moja unaweza kusema kwamba mimi naipa nafasi Azam. Si kama wanasema na bashiri, lakini moja kwa moja kwa aina ya walivyoonyesha timu ya Singida Big Star, mimi naipa nafasi Singida Big Star moja kwa moja. Lakini mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao unabadilika. Inawezekana mwalimu baada ya kutoka katika mechi zile zilizopita amekwenda kubadilika kutokana na mtazamo wa mashindano yalivyo. Inawezekana Azam akafanya vizuri, lakini moja kwa moja mimi naipa Singida Big Star nafasi ya kusonga hatua nusu finali.
Mlandege ndio timu pekee kutoka Zanzibar ambayo imebakia katika michuano hii ya Mapinduzi Cup 2023. Tuambie kuhusiana na performance yake kuanzia siku ya kwanza mpaka hapa alipofanikiwa kuingia hatua ya nusu fainali, na siku ya kesho tutakwenda kushuhudia wakimenyana na Namungo Football Club panapo majaliwa.
Timu ya Mlandege ni timu ambayo imecheza na vilabu vigumu katika Kombe la Mapinduzi kwa msimu huu. Kwa mfano, mechi ya mwanzo walicheza dhidi ya KVZ na kuweza kutoka sare ya bao 1-1. Lakini mechi ya pili walicheza na Simba, ambayo Simba wao ni mechi yao ya kwanza, wakaweza kuwa beat kwa goli 1-0, goli ambalo limefungwa mnamo dakika ya 75 ya mchezo. Kama wale wanakumbuka, ilikuwa ni kona, kuna mchezaji Abdallah Madini aliweza kupitia ngoma ikawa imo ndani. Lakini vile vile Hebu tuangalie kitu gani ambacho Mlandege wamekifanya vizuri. Mlandege wanaingia mpaka hatua hii wamefungwa goli moja, lakini na wao wameshinda goli moja. Lakini kizuri kwa wao kucheza kwa njia ile ya combination, lakini vile vile wana defensive kwa ajili ya kushona. Naposema kudefense kwa ajili ya kushona, wale makocha ama wataalamu wa soka wanajua kwamba wanaporudi wanahakikisha mtu mmoja mwenye mpira ana lazima anakuwa ana opponent mmoja, lakini nyuma yake kuna wanasema distance of cover inakuwepo kila hatua sita. Kwa hiyo ukiweza kumbiti wa kwanza unamkuta wa pili yuko karibu, kwa hiyo inakuwa vigumu kuweza kufanya vizuri. Hivi ndo aina ya uchezaji ambao walikuwa wanacheza Mlandege dhidi ya timu ya Simba. Lakini kikubwa zaidi, kocha Abdallah Bares ambaye ni kocha ameweza kufundisha ligi kuu soka Tanzania bara kwa miaka mingi, timu yake ilikuwa ikutana na Simba, aidha atatoka sare ama Simba atafunga kwa goli la mwisho kabisa, kwa ile wanasema interest of, yani wanasema consideration ya football inakosekana kwa wachezaji wake. Lakini angalia wachezaji wa Mlandege walivyokuwa wanacheza katika mechi ya Simba, walikuwa wanacheza kwa nidhamu zote, walikuwa wanaenda kushambulia kwa wote, lakini vile vile walikuwa wanakwenda kudefense kwa wote. Ni kitu ambacho vigumu sana kukaa watu tisa nyuma ya mpira alafu mkafungwa. Na walimu wote wa ligi kuu soka Tanzania bara na Zanzibar, hapa nataka nitoe somo. Timu zetu Simba, Yanga, Azam ni timu kubwa sana, lakini timu inapokuwa imerudi nyuma, basi wao wanashindwa kuwafunga. Yani timu wao wanategemea kushinda kutokana na transition. Sasa wakati wengine transition zinakamatwa zile. Kwa hiyo zikikamatwa inakuwa vigumu kushinda. Lazima tuhakikishe tunapoenda kufanisha training za kuweza mazoezi ile ya kwenda kucheza mechi, tuhakikishe timu zetu tunafanya mazoezi kwamba wote wako nyuma, alafu vipi tutaweza kuwafunga? Kwa sababu timu iko nyuma sio hapa Afrika, hata Ulaya. Timu inokaa nyuma yote haifungwi. Kwa hiyo lazima tuhakikishe wale ambao wanakaa nyuma tunawapa mpira, tukishawapa mpira wajisahau, wakishajisahau tuweze kuwafunga. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kinakosekana mara nyingi sana. Timu ikikaa nyuma basi dakika 90 zinamaliza, timu hazifungwi. Na timu ya Mlandege ina sifa hiyo ya kuweza kukaa nyuma ya mpira zaidi ya wachezaji wote 9 ama wachezaji 10 wanaomo katika pitch. Kwa hiyo hapa ndio tatizo kubwa kwa zile timu ambazo wanakutana nazo. Kwa mfano kama timu ya Namungo tulivyoiangalia, Namungo anapenda sana kupiga mipira mirefu, na timu ya Mlandege wazuri katika kufanya yani kuokoa mipira mirefu. Kwa hiyo hapa kuna tatizo kubwa sana ambalo litatokezea. Tunaona moja kwa moja timu ya Mlandege, kama mwalimu ameiangalia vizuri timu ya Namungo, basi Namungo moja kwa moja naye anaondoka. Kwa hiyo nasema wazi, ikitokezea, kwa sababu wanasema idha arada Allahu an yaqdhiya amran salaba ahli ukuli ukulahu. Wanasema Mtume anasema kwamba pindi Mwenyezi Mungu anavyotaka lake, wenye akili huwatoa akili. Likishakuwa sasa uwarejeshee akili zao. Kwa hiyo kwa mechi hii mimi moja kwa moja naipa timu ya Mlandege nafasi, lakini ni nusu fainali ya pili.
Nusu fainali ya pili
Kwa hiyo timu mwaka huu tunaishuhudia timu ya Singida Big Star dhidi ya Mlandege. Ikitokezea vingine hiyo fainali, ikitokezea vingine kwamba hao walimu wameshindwa sasa kustick na ile misingi yao walioanzia michuano hii toka mechi za mwanzo.
kwenye fainali.
Kama watastick vile vile, basi wasiongeze makorokoro mengi, basi wataweza kufanya vizuri.
Mimi nikushukuru sana kwa tathmini hiyo na mtazamo wako namna ambavyo umeona Mapinduzi Cup 2023, lakini pia vile viwango ambavyo vimeonyeshwa na wachezaji wa timu mbalimbali ambazo zimepata nafasi ya kushiriki.
Asante, shukrani.
Sawa, umeweza kumsikia Kheir Salum, mtangazaji na mchambuzi wa soka kutoka Shirika la Utangazaji Zanzibar ZBC. Tumeweza kuzungumza naye vitu vingi, ikiwa wengi huko kwenye mitandao ya kijamii wanaulizana sana, lakini pia wengi wamebaki wakisema kwamba kuondoka kwa Simba na Yanga kwenye mashindano haya la Kombe ya Mapinduzi 2023, basi kuna mvuto fulani hivi huenda ukapotea. Huo ni mtazamo wao, lakini pia timu ambazo zimebaki, umeweza kumsikia Kheri pia ameweza kuzungumzia performance. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na Achimwene Safari, wasafirishaji wa abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Dar es Salaam kwenda Mafinga, Dar es Salaam kwenda Makambako. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Mpenja Baba Shop, kwa wale ambao wanapenda kunyoa nywele kwa style tofauti tofauti, utoke kipekee, basi sehemu pekee ya kwenda kunyoa nywele zako ama kwa lugha nyingine kukata nywele zako, basi ni Mpenja Baba Shop. Wanapatikana Tabata, maeneo ya St Mary's.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.